Naitwa Cletus Majani, mwenyekiti wa walezi. Mwaka huu shirika hilo la kipapa la Utoto Mtakatifu ambalo tutakuja kulifahamu vizuri leo pia kwa wale ambao hawakulifahamu, linatimiza miaka 25 tangu mwaka jana. Mwaka huu ndio tunafanya sherehe hizo kwa sababu mwaka jana kulikuwa jimbo letu lilikuwa na mambo mengi mfululizo mfululizo. Linatimiza miaka 25 tangu limeanzishwa hapa jimbo kuu la Dar es Salaam. Sasa askofu mkuu wa Dar es Salaam akaona kwamba ni wakati sasa wa kuhakikisha kwamba kwanza watu wanafahamu ni kitu gani, pili wanafahamu tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi, hasa akichukulia uzito kwamba tunapoongelea watoto tunaongelea kanisa linaloendelea kukua, tunaongelea wale ambao watachukua nafasi zetu. Sisi tulikuwa tunajitambulisha hapo, mwenyekiti wa jumuiya, makamu, katibu, mweka hazina, wa kwaya na nini. Sasa mimi nikitoka, nani atakuwepo kwenye nafasi yangu? Ni hawa ambao tunawalea. Kwa hiyo baba askofu mkuu akaona ni muhimu kuwa na kitu hiki, akaelekeza tufanye semina hizi za kidekania. Kwa kweli kwa hapa Mafia tumekuja kwa ajili ya parokia hizi za zilizoko huku, yani parokia ya Mafia, Teule, Gonge na Baleni, kwa sababu hatungeweza kusema kwamba nyinyi mje kwenye semina ile ya dekania St. Joseph wote nyinyi muende kule. Kwa hiyo ndio maana sisi tukasogea karibu nanyi. Lakini hasa ni maadhimisho hayo ya miaka 25 ya shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu. Wapendwa viongozi, Mheshimiwa Baba Paroko, haya mashirika ya kipapa yako manne. Yako manne. Kuna shirika la uenezaji wa imani, shirika la umoja wa kimisionari, shirika la Mtakatifu Petro Mtume na shirika la Utoto Mtakatifu. Haya mashirika yote yamepokelewa na kuwa chini ya Baba Mtakatifu, ndio maana yanaitwa mashirika ya kipapa. Sasa haya mengine tutayaongelea tu, lakini tutajikita zaidi kwenye hili moja, lakini na haya mengine yote tutawaeleza ili muyafahamu hasa nini yanachofanya katika kanisa. Shirika hili la uenezaji wa imani, uenezaji wa Injili, shirika hili ambalo lina sherehe yake tunafanya mwezi wa 10, kuna Jumapili inaitwa Jumapili ya Misioni au Jumapili ya uenezaji imani. Shirika hili lilianzishwa kule Ufaransa na huyu dada alikuwa anaitwa Maria Jaricot. Yeye alikaa na kugundua kwamba kwenye nchi za misioni ambazo ni kama nchi za kwetu huku ambako ndio injili ilikuwa inapelekwa, kulikuwa na mahitaji mbalimbali ambayo wangepaswa wasaidiwe wale wa misionari ambao wametangulia kuja huku kutuletea habari njema. Kwa hiyo akawa anafikiri ni kwa namna gani atapata mahitaji mbalimbali ya kuwapelekea wale wa misionari. Unajua wamisionari baada ya kuja huku Afrika, walipokuwa wanarudi likizo kule kwao, walikuwa wanaeleza sasa hali ambayo wameikuta huku Afrika. Sema jamani, kule kuna watu, kuna watoto, lakini kuna shida, hawana nguo, hawana vyakula, hawana elimu, hakuna zahanati za kuwatibia, hakuna madawa. Kwa hiyo wakati ule Baba Mtakatifu akagundua kwamba kumbe shirika lile, yeye wakati yule dada ameanza sasa, ni dada yule Maria Jaricot ameanza lile shirika na kuanza kuomba vitu mbalimbali kwa watu na kukusanya watu mbalimbali, kujaribu kupata misaada kuwapa wamisionari ili walete huko kwenye nchi zinazoanzishwa za misioni huko Afrika, India na wapi na Amerika huko. Baba Mtakatifu akafahamu kuhusu hili shirika. Kwa hiyo Baba Mtakatifu akaomba kuliingiza lile shirika liwe chini ya himaya yake, liwe chini ya Baba Mtakatifu ili liweze kuwasaidia wamisionari wote katika kwenda sasa kutusaidia sisi kwenye hizi nchi za misioni. Lile shirika limeendelea kukua Baadaye ndilo limekuja sasa kuleta mpaka kuzaa mambo haya tunayofanya ya mavuno. Tunafanya mavuno ya tegemeza jimbo, tegemeza parokia. Ni matunda ya shirika hili la uenezaji imani, ambapo sasa michango hii ambayo tunatoa ndio inasaidia sasa, kwa mfano ile ya tegemeza jimbo ndio inamsaidia askofu kuweza kufanya shughuli mbalimbali, kama mlivyoona askofu alivyokuja wakati ule na kujenga shule hapa. Ni pesa zinazopatikana katika mpango huo, ni pesa zinazopatikana kutoka mpango huo. Kwa hiyo kule Roma nao wakikusanya zile pesa, wanaangalia ni wapi pana shida fulani kulingana na maaskofu walivyopeleka shida zao. Kwa hiyo wanaona wakasaidie pale mahali, ndio unaweza kupata shule kama hii ambayo kwa uhakika sio michango ya watu wa Mafia iliyojenga hii shule, ila ni michango ya waamini mbalimbali wa Ulaya, wa Dar es Salaam, wa wapi, iliyosaidia askofu akaweza kufanya nini? Kujenga shule. Ndio mfano rahisi kama wa vitu kama hivi. Wakati ule kama mnaokumbuka, ambao mko kwa siku nyingi, mnakumbuka wakati askofu mkuu mstaafu Kardinali Pengo aliposaidia kule hospitali ya Mafia kuweza kujenga odi ya nani ya kina mama pale, kuweza kusaidia x-ray mashine, kuweza kusaidia corridor zile za kuzuia mvua. Yote hiyo ni kwa ajili ya misaada inayokuja ya namna hiyo. Yote hiyo inatoka katika mashirika haya, ni shirika hilo la uenezaji imani. Shirika la pili ni shirika hili tunaloliita shirika la Umoja wa Kimisionari. Shirika hili la Umoja wa Kimisionari lenyewe linaundwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wote. Ndilo hili linaleta sisi sote ni wamisionari, wabatizwa wote kwa pamoja tuweze kuchangia imani yetu, kuchangia kanisa. Ndio hili ambalo pia linasimamia wamisionari. Wamisionari hawa watawa mbalimbali wa kimisionari, unaona wanaweza kupelekwa nchi mbalimbali. Mashirika haya ya kitawa ambayo yanakuwa yana mahitaji mbalimbali yanasaidiwa kupitia shirika hili la Umoja wa Kimisionari. Shirika la tatu ambalo nilisema ni shirika la Mtakatifu Petro. Shirika la Mtakatifu Petro ndilo linalosimamia mambo ya miito mitakatifu, ndilo Dominika ya miito, Dominika ya mchungaji mwema. Hili ndilo linalosaidia kusomesha. Unakuta yamejengwa vyuo hivyo vya makatekista, wanasomeshwa makatekista, kusaidia nyumba za kitawa, nyumba za kitawa. Wengine wameomba misaada kwa ajili ya kujenga chekechea, wengine nyumba za kitawa, mashirika ya kitawa yamejenga nini, kama hawa wa Salvatoriani wamejenga wale chuo kule, kama vile mashirika mengine sehemu mbalimbali wamejenga dispensary. Unakuta dispensary hii ni ya masista, labda dispensary hii ni ya mapadre wa shirika fulani. Basi misaada mingi inatoka kwenye shirika hili la Mtakatifu Petro. Lakini kwa namna ya pekee shirika hili ndilo pia linasomesha mapadre. Unasikia mapadre hawa wanakwenda wanasoma huko Roma. Sehemu kubwa ya kusomeshwa kule kunatoka kwenye shirika hili la Mtakatifu Petro Mtume. Kwa hiyo ni shirika ambalo limewekwa hasa, limeandaliwa hasa kwa ajili ya kuwaendeleza mapadre, kuendeleza mabradha, kuendeleza watawa. Ndio ambao unasikia wanakwenda kwenye vyuo, wanasoma huko Roma, wanasoma wapi, ni kwa ajili ya misaada inayotokana na shirika hilo kusomesha waseminari. Waseminari wanaosoma kwenye seminari kubwa, kusoma kwao ni sawa na wanafunzi tunaowapeleka vyuo vikuu. Mnaona kwamba siku hizi watu wana kupeleka vyuo vikuu, watu wanaomba mikopo, ambao hawajaomba mikopo inakuwa ni kazi kubwa, kwa sababu ni mamilioni kusomesha mtu kwenye chuo kikuu. Sasa hata kanisa la kwetu la hapa Afrika tusingeweza kusomesha wa seminari kwenye seminari kuu, ni kwa sababu pia tunapata misaada kutoka mashirika haya, tunapata misaada kutoka shirika hili la Mtakatifu Petro Mtume kwa ajili ya kusaidia. Ndio maana unasikia siku ile ya Dominika ya Miito kuna mchango wa pili. Ule mchango wa pili hauishii hapa Mafia, unakwenda jimboni. Hauishii jimboni, jimboni unakwenda baraza la maaskofu. Hauishii baraza la maaskofu, zinabadilishwa zile fedha zinakuwa Kwenye fedha za kigeni zinapelekwa kwenye kapu kuu la Roma. Kule zinapoingia pamoja ndio zinakusanywa pamoja sasa kutoka nchi mbalimbali, na ndio sasa wale wanaosimamia ile shirika chini ya Baba Mtakatifu ndio wanaangalia ni wapi penye hitaji la pekee, ni wapi pana hitaji kubwa zaidi, basi ndio zinarudi kule. Ni sawa kama tunavyokusanya mavuno. Mavuno yote tunayokusanya tunapeleka kwa askofu, lakini mavuno yale yale ndio ambayo askofu anakuja ana mega kutoka hapo tena, kukiwa na kitu chochote cha kufanya huko kwenye parokia fulani huko Mafia na nini na nini na nini, anaweza kufanya, lakini ni kile ambacho kidogo kidogo ambacho nani tumechanga pamoja. Ndio sasa hata ile nilianza la mwanzo la uenezaji imani kwamba ile mwezi wa 10 pia ile Jumapili ya misioni tunafanya mchango wa pili kwa ajili ya uenezaji imani. Ile pesa ikitoka hapa inafika jimboni, zinakusanywa pesa za parokia zote, zinapelekwa wapi? Baraza la Maaskofu. Baraza la Maaskofu wanakusanya za majimbo yote ya Tanzania, zinabadilishwa, zinapelekwa wapi? Roma. Roma sasa ndio wanaangalia sasa ni nchi gani, bila kujali kwamba hizi zilizotoka Tanzania au zilizotoka wapi, zilizotoka wapi, ni jimbo gani huko duniani au Tanzania au wapi, Afrika mahali popote, India wapi, penye shida fulani, ndio sasa huko fungu lile linakwenda kusaidia. Ndio fungu lile linakwenda kusaidia. Ndio kama mmesha kuwepo mijini hapa, sijaona mmesha kuwepo mijini, wengine mnaona magari mengine yameandikwa Miva. Yale magari ya Miva yale magari ni ya misaada. Yale magari kanisa linaagiza. Kuna taasisi kule Uswizi ambayo ndio inakusanya fedha hizo na kutoa yale magari. Kwa hiyo kanisa likiagiza ile gari jipya kabisa linanunuliwa, mnalipa nusu. Yaani jimbo linalipa pesa nusu. Kwa mfano kama ni milioni labda 50, jimbo linalipa milioni 25. Milioni 25 inalipwa na ile taasisi. Alafu wanawaletea ile gari mpaka hapa mjini kwenu. Kwa hiyo ndio hivyo mama kanisa ameweka mtindo wa kukusanya, lakini kikishakuwa kingi sasa kinagawanywa kwa kila mmoja kuweza kupata. Sasa ni kupitia mashirika haya. Nilisema shirika moja hili ndilo ambalo sasa limetuleta hapa, ambalo tutaliongelea kwa upana zaidi, ni hili shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu. Shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu. Hili shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu lilianzishwa na askofu anaitwa Johnson, Dofebin Johnson. Yeye ni askofu alikuwa wa jimbo la Nancy huko Ufaransa. Naye pia kwa muono wake aliona kwamba watoto katika nchi za misioni wanapata shida mbalimbali na hawajapata elimu ya katekesi, mafundisho ya dini vizuri. Kwa hiyo akatafuta namna gani tunaweza kukusanya watoto ili waweze kupata mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo akaanzia kule kwa Ufaransa. Naye hivyo hivyo Baba Mtakatifu alipogundua hilo akalipokea na kulifanya shirika lile kuwa shirika la kipapa. Nalo sasa likaanza kusukumwa kuenezwa katika ulimwengu wote. Lakini hasa nia ni kusaidia kujenga shule chekechea katika nchi za misioni, lakini pia kukusanya hao watoto na kuwaimarisha katika imani moja. Kuwaimarisha katika imani moja. Kama mnavyoona hapa kwetu, ambao hasa nia hasa ya lile shirika ni kuwafanya watoto wawasaidie watoto wenzao. Ndio jambo hili ambalo mnaliona linafanyika hapa jimboni la watoto kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mafia. Wanachofanya wale watoto ni kufanya wale watoto wenzao wa hapa Mafia wajisikie kama wako na wenzao, na wale wa kule watambue kwamba kuna wenzetu ambao wako katika mazingira ya aina gani. Na mnaona mara nyingi hata hapa Mafia watoto wanachukuliwa wanafanya matendo ya upendo, matendo ya huruma wakati ule wa Disemba. Ni pia kuwaonesha watoto kwamba kuna kitu fulani ambacho kuna mtoto mwingine ambaye hakipati ambacho wewe unakipata. Tuna mambo hayo. Kwa mfano kule mjini mara nyingi tunawapeleka kwenye vituo vya watoto yatima, Tunawapeleka, kuna mahabusu ya watoto. Tunamfundisha nini mtoto? Tunamfundisha kwamba kuna mtoto mwenzako ambaye yuko kwenye familia, hakai kwa wazazi wake, wala mwingine hawafahamu hata wazazi wake, na hana mtu wa kumwambia mama, ukienda sokoni uniletee andazi, mama ukienda sokoni uniletee muhogo, mama ukienda sokoni uniletee kitu fulani. Hana mtu wa namna hiyo. Sasa tunapenda watoto hawa tunaokaa nao huku nyumbani wafahamu kwamba kuna kitu cha namna hiyo, wafahamu kwamba kuna watoto wenzetu ambao wako kwenye mazingira fulani. Hawa watoto ambao wako kwenye vituo vya watoto yatima, kuna ambao wamezaliwa wakatupwa na wazazi wao, walipookotwa wakapelekwa ustawi wa jamii, walipopelekwa ustawi wa jamii wakaenda kwenye vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo hawajui mzazi, hawajui mzazi. Juzi juzi, mfano rahisi, pale Dar es Salaam pale St. Joseph, dada mmoja alikuwa yuko tu pale mitaani anavuta sigara zao hizo bangi na nini na madawa ya kulevya na nini, akapata ujauzito, akapata mtoto, akawa anakaa naye kwenye banda bovu liko pale walikuwa wanafanya. Sasa baadaye walipofanya pale mahali wameamua kupajenga, kwa hiyo lile banda likaondolewa. Lilipoondolewa akaja kule kanisani, ndio tukagundua la kumbe huyu mtoto tulikuwa tunamuona anapita pita hapa ana mtoto mchanga ana mwezi mmoja. Padri ambaye mnamfahamu, Padri paroko msaidizi wa St. Joseph, Dennis Wigira. Dennis Wigira ambaye ameshaka hapa, alipomuona yule mtoto akamhoji yule mama wa mtoto, wewe unatoka wapi? Akaeleza anakotokea na nini, na kumbe ametoka kwenye familia ya Kikatoliki. Wazazi ni Wakatoliki, mama ni Mkatoliki, baba ni Mkatoliki, ngaji baba na mama wameachana. Na ndio hayo mateso ambayo ameyapata, ndio akakimbilia huku mjini. Kwa hiyo yule alichofanya Padre Dennis akaniomba, akaniambia, huyu mtoto kwa sababu tunataka kufanyia mpango tumpeleke kwenye kituo cha watoto yatima Msimbazi, lakini naomba nimbatize huyu mtoto. Kwa hiyo nakuomba msimamie huyu mtoto. Niliwaambia nafikiri nyinyi walezi wenzangu. Kwa hiyo yule mtoto nilimsimamia mimi ubatizo. Yule mama yake akasema naomba aitwe Amani. Haya, hamna shida. Nikamsimamia Amani. Amani nilipomsimamia, baada ya siku mbili tatu tukamchukua tukampeleka ustawi wa jamii tukamuombea. Sasa yuko kwenye kituo cha watoto yatima kule Msimbazi. Nimeuliza tangu tumempeleka, mama yake hajawahi kurudi kwenda kumtembelea. Mtoto atamjua yule mama kweli tena? Na sidhani kama ana mpango kwa sababu simuoni tena pale maeneo ya St. Joseph. Kwa hiyo inawezekana amesha kwenda mahali pengine au amesharudi kwao, ameshaenda wapi haijulikani. Sasa huyo ndiye alikuwa na mtoto ambaye alikuwa anazunguka naye kwenye jua, mtoto wa mwezi mmoja. Mwisho wa siku yule mtoto angekufa kwa sababu analala naye kwenye mabaraza ya viambaza kwenye baraza kule mjini. Kwa hiyo shirika hili la kipapa la Utoto Mtakatifu ndio linataka sasa watoto wafahamu kwamba kuna watoto wenzao ambao wana shida hizi. Watoto watambue kwamba wao pia wana uwezo wa kupeleka habari njema ya wokovu kwa watu wote. Ndio maana hawa ni mitume wadogo wa Yesu, hawa watoto wa Utoto Mtakatifu. Sasa ndio Baba Askofu Mkuu mstaafu Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo alipogundua kwamba kuna shirika hilo na linatakiwa kuja huko Afrika, utaona baadaye utapewa maelezo ni namna gani ilitokea mpaka sisi Dar es Salaam likawepo, na sasa tumesisitiza kuwepo mpaka chini huko. Ndio maana unaona sasa mpaka kwenye vigango vyetu tunaanzisha Utoto Mtakatifu, ni kwa sababu ya kuimarisha msingi. Msingi wa namna gani? Hata wakati kanisa hilo linajengwa, kwa vyovyote wasimamizi wa hilo kanisa walichokuwa wanaangalia ni kokoto na nondo safi ndio ziweke msingi ili kanisa hili liwe vipi imara, na ndio maana mpaka leo lipo jengo hilo la kanisa. Sasa tunaweka msingi kwenye kanisa hili linaloendelea kukua watoto, ili wawe katika malezi mazuri, watoto wawe katika malezi ya Kikristo, watoto wabaki kanisani. Sister anaweza kuwa shahidi mzuri wa mambo haya, kwa sababu watoto hawa ambao wanakuwa kwenye Utoto Mtakatifu wanakuwepo kanisani tangu wako wadogo, na mafundisho ya komunyo ya kwanza yanawakuta kanisani, wanaendelea nayo. Mafundisho ya kipaimara yanawakuta kanisani, wanaendelea nayo. Kwa hiyo hata wakienda shuleni wanaendelea kuwa kikanisani kanisani. Lakini huyu ambaye anakuja tu kanisani kwa ajili ya kuandikishwa mafundisho ya komunyo, atasoma mafundisho ya komunyo, Wakati wa kipaimara sio rahisi kumuona. Na hao watakao kuja kwenye kipaimara pia watakuja kusoma mafundisho ya kipaimara, lakini wakimaliza kipaimara, kile kikofi anachopigwa na Baba Mtakatifu na eti Baba Mtakatifu askofu ndio hao hao. Ata kama vile askofu anamwambia tuheli, nenda zako, ndio wamemaliza. Ukishamaliza kipaimara, sister atakuwa shahidi kwamba baada ya siku ile ya sherehe za kipaimara, Dominika inayofuata wanarudi wote. Hawarudi eh? Sister na wengine manani makatekista hawarudi. Sasa sisi hayo tuliyaona, sister anakumbuka. Mimi bahati nzuri sister pia nimefanya naye kazi kwenye parokia Kurasini. Nilikuwa mlezi wa Utoto Mtakatifu parokia Kurasini, na nilikuwa katibu wa halmashauri ya walei parokia. Sister alikuwa pale. Kwa hiyo pia anakumbuka kwamba wale tuliokuwa nao kwenye Utoto Mtakatifu wakati ule, sister ndio sasa hivi viongozi wa jumuiya ndogo ndogo parokia Kurasini. Wale tulioanza zamani walikuwa Utoto Mtakatifu, ndio viongozi wa jumuiya ndogo ndogo, ndio viongozi wa vijana, ndio viongozi wa kila kitu. Lakini kwa sababu gani walianza kutengenezwa msingi wa watoto? Na bahati nzuri tulikuwa na padri ambaye yeye alikuwa anasema kwamba mimi WAWATA UWAKA, nyinyi tayari mnajiweza, jitazameni wenyewe, tutaleana lakini kwa mbalimbali. Lakini yeye alikuwa anakamata watoto na nani na vijana, anasema hawa ndio wanahitaji ulezi wangu wa karibu, nyinyi mnajitegemea, nyinyi mtakuja, wale watakao gombana huko kwenye ndoa mtakuja, tutasuluhisha, lakini hawa tuwatengeneze. Na kweli alichofanya matokeo yake yalikuwa makubwa. Ni mzungu yule na alishaondoka kwao, wala hayuko kwetu, lakini alichokipanda sisi ndio tunaokifaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana mwaliko mkubwa wa askofu mkuu ni kwamba sote sisi viongozi, ndio maana tulitaka kukutana na viongozi wa halmashauri, ni kwamba sote sisi viongozi tukusanye nguvu kwa ajili ya kundi hili dogo la watoto ili tuweze kutengeneza kanisa. Sasa hivi kumeharibika ulimwengu huu. Ulimwengu umeharibika, wenzetu hawa jirani zenu hawa wanawashawishi watoto wetu. Nyinyi wa Mafia mna mfano mzuri, mnafahamu, sio kitu kigeni kwenu kwamba wanashawishiwa kuingia huko. Lakini kama tukiwaweka vizuri kanisani, hawatapata hivyo vishawishi, hawatakutana navyo. Huyu mtoto kama akitoka shule anakumbuka mambo ya sala. Kama siku ambayo ameshinda nyumbani ambayo ni Jumamosi, anakuja kanisani. Jumapili anakuja kanisani, hapati nafasi ya kwenda vibanda umiza huko. Ingawaje kila mahali kulingana na jiografia yake. Lakini kwa mfano hawa wanaokaa karibu karibu hawa, mngejitahidi hata wawe wanakuwepo kanisani zaidi kuliko nani? Kuliko huko mitaani. Ingewasaidia kweli kweli. Mimi nakumbuka wakati niko kwenye parokia hiyo ya Kurasini. Parokia ya Kurasini imezungukwa na maaskari. Ni sehemu kubwa ni askari. Sasa wale ndugu zetu wa jeshi la polisi, Wakristo wenzetu, walituomba kabisa kwamba tunaomba watoto wakati wa likizo waende wapi? Kanisani. Kwa watoto walikuwa wanashinda kanisani. Yaani unakuta watoto wamejaa kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanachezea kanisani. Kwa wakati mwingine wanapata mafundisho hapo hapo, wanaendelea na mambo mbalimbali, wanaendelea na michezo, wanaendelea na nini, lakini wako kanisani kwa sababu gani? Hawakutaka watoto wakae mitaani kwao, wanajua matatizo ya mitaani. Kwa hiyo wako tayari mtoto ashinde mbali kanisani ambako anaona ni mahali pa salama kuliko ashinde kule kwao ambako ataingia huko kwenye mambo mbalimbali mabaya. Kwa hiyo shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu kwetu sisi wa huku Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunaona pia ni sehemu pekee ya kuwafanya watoto wawe busy kanisani, wawe active kanisani. Hata yale mambo mnaona wanawekwa kwenye misa, sijui wanacheza cheza, sijui wanafanya nini, yote yale si nia nyingine, ni ya kuwaweka karibu, kuwaweka, kuwafanya wawepo wapi? Kanisani, wasitoke nje. Nakumbuka wakati wa miaka ya nyuma hapa walitengeneza mpaka ile bendi ya mapipa kwa ajili ya watoto, lakini naona ilikuwa haina mwendelezo mkubwa. Nafikiri yale mapipa yalishakwisha, yalishakufa. Lakini ile bendi ya mapipa wenzenu sasa hivi ndio wanazitengeneza kwa nguvu sana kule Dar es Salaam, parokia mbalimbali. Zile bendi ya mapipa tulianzia Kurasini mwaka 98. Na ndio mara ya kwanza yamepigwa kanisani mwaka 98. Ilikuwa Christmas ya mwaka 98. Lakini ile pale kwa sababu Kurasini sisi tulikuwa na eneo finyu, halina tena nafasi ya kucheza, Ndio maana tukapata mpaka akili ya kuanza kufikiria kwamba watoto watafanya nini. Tukapata wazo lile la ile bendi. Ile bendi ilikuwa na burudani. Tulianza na nyimbo za burudani. Baadaye tukaingiza nyimbo za kanisani. Sasa pale Kurasini na nyumba ya kardinali ni jirani. Kardinali aliposikia ule mziki unapigwa sasa nyimbo za kanisani, nakumbuka wimbo wa kwanza ulikuwa odie wachunga amkeni msiwe na woga, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha karibu na Krismasi. Kardinali akasikia, alafu wakapiga Bwana uturumie, wakapiga Mwana Kondoo. Akaja akasema, hizi mbona inapiga vizuri, simpige na kanisani. Tukamwambia tulikuwa tunangojea ruhusa yako, umeshatuambia tupige na kanisani, sasa tutapiga kanisani. Yaani hivyo hivyo nilimwambia Baba Mwadhama, tulikuwa tunangoja ruhusa yako. Yaani hapa ilikuwa na nini namna, kumbe Roho Mtakatifu amepeleka. Basi baba, yani tutaanza kupiga kanisani. Kupigwa kanisani mapipa yale kwa mara ya kwanza duniani ni pale Kurasini, jimbo kuu la Dar es Salaam. Ndio ikaingia kwenye mitandao sasa, wakaanza parokia mbalimbali. Sasa hivi nafikiri parokia nyingi kidogo kama 6, 7, 8 hivi zina ile steel band na wanapiga kwenye misa za watoto. Lakini chanzo chake kilikuwa ni hicho. Sisi tulikuwa tunapiga miziki ya burudani. Tulikuwa tunapiga miziki ya burudani ile ya Kenya Kenya ile. Jamani ajali haipingiki. Na mimi ndio mmoja wa waimbaji waliokuwa wanaimba. Basi tunapiga. Sasa siku hizi bwana hatupigi tena, hata wao Kurasini, hata vizazi vilivyokuja hata havikujua kwamba tulianzia na miziki ya burudani. Kwa hiyo wanapiga nyimbo za kanisani tu. Lakini kwa kweli tulianzia nyimbo za burudani. Lakini baadaye ndio ikaonekana kumbe ni uinjilishaji mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tuje lile la kwetu ambalo tunaliongelea kwa undani, shirika la kipapa la kimisionari la Watoto Mtakatifu. Hili lilianzishwa mwaka 1843. 1843. Hii ndio nimesema limeanzishwa na Askofu Charles de Forbin. Hawa Wafaransa katikati ya majina yao kuna de. Charles de Forbin Jansen. Charles de Forbin Jansen. Lilianzishwa mwaka 1843 na Askofu Charles de Forbin Jansen. Yule alikuwa askofu wa huko jimbo la Nantes, Ufaransa. Karama zake ambayo ni ya kwanza ni sala, ambayo ni hatua ya kwanza ya umisionari. Ndio kitu cha kwanza tunapaswa kusisitiza kwa wale watoto. Sala ambayo ni hatua ya kwanza ya umisionari. Ya pili, safari ya imani, kuwajengea watoto roho ya kimisionari. Ndio tumerudi pale pa kuwafanya watoto wa mitume wadogo wa Yesu, kwa kuwajenga watoto katika imani yao. Safari ya imani, kuwajengea watoto roho ya kimisionari. Ya tatu, kujitoa au kujiweka wakfu kwa Yesu. Kujitoa au kujiweka wakfu kwa Yesu. Ndio maana tunafika mahali wanapokelewa rasmi katika shirika. Kuna ibada ya kuwapokea rasmi watoto katika shirika. Kujitoa au kujiweka wakfu kwa Yesu. Na ya mwisho ni ukarimu kwa wengine, wakiongozwa na kauli mbiu yao, watoto kuwasaidia watoto wenzao. Ukarimu kwa wengine, ukarimu kwa wengine, wakiongozwa na kauli mbiu yao, watoto kuwasaidia watoto wenzao. Kwenye t-shirt, Mama Msungu, naomba usimame kidogo. Ukiangalia kwenye zile t-shirt zao wanavaa, ukisoma hapa chini pameandikwa tuwasaidie watoto wawasaidie watoto wenzao. Tuwasaidie watoto wawasaidie watoto wenzao. Sasa ukiangalia hii picha, wewe utakapoangalia kwenye zile t-shirt zao utaona tu. Ukiangalia kuna picha ya Mtakatifu Yosefu, lakini kuna watoto.
Kuna watoto wameshikwa mkono, mwingine ni kipofu ameshika fimbo, mwenzake anampeleka, mwingine ana magongo yale, lakini aliyemshika mkono anayempeleka ni mtoto mwenzake. Ndio hiyo ukarimu kwa wengine ukiongozwa na kauli mbiu yao, watoto wasaidie watoto wenzao. Hayo ndio mashirika manne ya kipapa ya utoto ya uenezaji imani, lile la uenezaji imani la Mtakatifu Petro, la umoja wa kimisionari na lile la utoto mtakatifu.